Oh yes, hii ni habari nzito na pigo kubwa kabisa kwenye familia ya Kajala Masanja, lakini pia ni habari ya kusikitisha kwa mashabiki wa Kajala, ambaye huyu ni mwigizaji mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania wa Bongo Movie. So kuna habari nzito kabisa ambayo imeweza kumkuta, lakini pia nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wewe ambaye pia ni mzima, ni kushauri kwamba kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wale wote ambao wameweza kukutwa na majonzi, basi tuwape pole, kwa sababu mwenzako akimkuta basi ifahamike kwamba huenda ikawa kesho ni ya kwako au wakati huo huo pia ikakukuta. So karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku. Yaani matukio yote yale ya moto ambayo yana make gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, social media zote, ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini yale yote ambayo yanafurahisha na yale yote ambayo yanatoa majonzi kutoka kwa wale wote ambao ni mastaa, wale wote ambao wameweza kupata kwenye jamii zetu, basi utakuwa kwanza kabisa kuyapata matukio hayo. Lakini unaweza kuyapata vipi? Basi usisahau kusubscribe, na hicho ndio kitu kikubwa kabisa, pamoja na kubonyeza alama ya kengele ukishamaliza kusubscribe. So moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende kabisa katika habari yetu kuu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, na hii ni kuhusiana na familia Kajala Masanja ambao wameweza kupatwa na majonzi ambao sio ya furaha, na lakini pia ni pigo kabisa zito kwenye familia hii. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda kabisa katika hiyo habari, mimi niweza kukukumbusha kwamba siku ya jana Kajala aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, nikiwa nazungumzia Insta story. Haifahamiki kwamba ni yeye mwenyewe binafsi ndo aliposti ama ni mtoto wake ama ni mtu wa karibu na familia yake, ambapo aliposti na kusema kwamba corona, na baada ya kuandika hivyo akasindikiza na emoji ambazo ni za masikitiko kabisa. So tukaweza kufuatilia kwamba ni kitu gani ambacho kimehappen kwa mwigizaji huyu mkubwa kabisa, star kubwa ambaye ni mama yake na Paula. So tukaweza kufahamu kwamba amekutwa na ugonjwa wa corona, na ugonjwa huo bwana unamuendesha sana. So kutokana na habari hizo ambazo tumeweza kuzipata, mwisho wa siku pia tukaweza kuzungumza na familia yake kabisa kwa karibu, lakini pia watu wa karibu kabisa na familia hii ya Kajala Masanja wakaweza kutufahamisha kwamba hivi sasa familia ya Kajala Masanja ina majonzi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimeweza kumkuta ni Kajala Masanja ameweza kupelekwa hospitali, lakini pia ametengwa na familia yake. Yaani hapa nikiwa nazungumzia kwamba ifahamike kwamba mtu wa corona haruhusiwi kukaa na watu karibu, kwa sababu akishakaa na watu karibu kuna urahisi mkubwa kabisa. Yaani hapa kama 100% ama 80 mpaka 90 za kumwambukiza mtu ambaye anamhudumia kama hivyo. So Kajala Masanja ametengwa kabisa, lakini ni mtu ambaye anaishi tu, yani chakula unampelekea kwa mbali, unamwachia kama hivyo. So hayo ni yale yote ambayo tumeweza kuyapata kupitia siku ya jana. Lakini kitu kikubwa zaidi tukiweza kukipata, na hicho na ndio nyeti ambacho kimeleta masikitiko sasa kwa watu wengi kabisa, na wengi wakaweza wengine kulia, wengine na vitu kama hivyo, kumuombea zaidi. So kitu kikubwa ambacho kimeweza kumpata ni kwamba taarifa iliyotokea kwamba hali yake ni tete, hali yake ni mbaya kabisa. Yaani hapa nikiwa nazungumzia mimi na pamoja na wewe tuweze kuomba kwa Mwenyezi Mungu amweze kumpa nafuu, apone na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, habari kubwa ambayo tumeweza kuipata, hali yake sio nzuri na yupo katika hali ambayo hata familia yake hairuhusiwi kabisa kukutana nayo. So mtu akishafikia katika hali hiyo, mpenzi mtazamaji, na ugonjwa ukiwa ni corona, ifahamike kwamba corona ni ugonjwa mbaya kabisa ambao unaweza kuua watu wengi. So habari hiyo ukipata, hata kama ni wewe, lazima ushtuke, lazima ushangae ni kitu gani ambacho kime happen behind the scene. Lakini corona hiyo akaipatia wapi mpaka akaenda kulazwa hospitali ya ICU, ama akaweza kulazwa hospitali mpaka akatengwa na familia yake, akatengewa sehemu kabisa, unatakiwa uishi sehemu fulani, hamna mtu ambaye uko naye, uko peke yako.
Uko katika mazingira peke yako. Sasa hapo unaweza kuona kwamba hiyo ni hali gani ngumu ambayo Kajala Masanja kwa hivi sasa anaipitia. So kikubwa zaidi tuombe dua ili aweze kupona. Lakini so watu wengi sasa wakaweza kusema kwamba watu wake karibu kabisa kama master wenzake kina Aunty Ezekiel ambaye ndio huwa anamuita BFF, lakini hajaweza kusema chochote kumpa pole. Lakini master wengine kina Masepetu, kina Jacqueline Wolper hajaweza kumpa pole. So ni kitu gani ama yeye huwa hahudhurii katika mambo ya wenzake? Mimi na wewe siwezi kufahamu hiyo, nitakufahamisha tu pale ambapo nitaweza kupata ujumbe, nitaweza kupata taarifa kubwa zaidi kutoka kwenye familia yake ama kwa watu wa karibu kabisa na familia hii. So lakini pia baada ya hapo wengine wakaweza kusema kwamba labda huenda Kajala korona hiyo ameweza kuipata kutoka kwa masponsa. Ifahamike kwamba huyu ni mama ambaye mama Abata, mpaka watu wengi huwa wanampenda kumsema kwamba amemwambukiza Paula na vitu vingine kama hivyo, yani ile kurukaruka, kutotulia, watu wanaita umalaya ama kutokutulia katika mahusiano, kujiuza na vitu vingine kama hizo. So wengi wakaweza kusema kwamba huenda amepata sponsor ambaye alikuwa anamspoili, ambaye naifahamika kwamba masponsor wengi ni watu wa nje ambao wanatokea nchi za nje huko, wanakuja na pesa, wanahitaji watu labda wa ku hangover na wasichana ama wadada, kwa wanakuwa watu wanachukua kama hivyo. So huenda kampata sponsor ambaye aliweza kuwa naye katika mahusiano, huyo sponsor ametoka nje na akaweza kuja kumpatia huo ugonjwa wa corona. Lakini pia kupitia Wizara ya Afya ama tuliweza kumuona waziri kabisa wa afya aliweza kusema kwamba corona ipo, lakini atatoa taarifa rasmi kwamba kuna wagonjwa wangapi, lakini corona ipo kutokana na mwingiliano wa kibiashara, watu wanatoka nje wanaingia huku. Ifahamike kwamba Tanzania corona iliisha kabisa. So ni kama hivyo imekuwaje tena mpaka ikarudi, mpaka kama hivi Kajala ameshikwa na huo ugonjwa, huenda alitoka na ni sponsor ambaye ni wa nje, alikuwa naye kadate naye ama karuka naye, at the end akamwambukiza corona. So mimi na wewe mpenzi mtazamaji, tuna lipi la kusema kuhusiana na hili, lakini wewe kwa upande wako pia una lipi la kusema? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia una lipi la kuiambia familia ya Kajala Masanja. Pia usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia kikubwa zaidi mimi ni kufahamishi kwamba ukisubscribe hapo utakuwa umeisha kinoma noma zaidi, kwa sababu kisha subscribe na kubonyeza alama kengele utakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline.